Ila mambo ya ulimwengu yakakusonga, ukaazitambua mbegu zile.
Naam, kila mmoja atakuja kujitambulisha kwa jina. Naanza na jamaa wangu fulani hapa. Very smart.
Naam, kwa majina naitwa Msafiri Mwema Shauri, ni mkaaji wa hapa hapa kambini Nyarugusu, lakini pia mshiriki wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato hapa hapa kambini Nyarugusu A.
Naam, nami kwa majina naitwa Pelo Ngabwesenga Daniel, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista Sabato Nyarugusu A hapa kambini.
Kwa majina naitwa Mlasi Shabani. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Adventista Sabato Nyarugusu A, tena mwimbaji. Asanteni.
Ndio, kwa majina naitwa Omari Kaluta Huseni. Mimi ni mwimbaji wa kwaya Jeshi la Mungu Jerusalem. Mimi ni Mwadventista Msabato wa hapa hapa Nyarugusu A.
Naam, na mimi pia naitwa Nzeimana John Peter, mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nyarugusu A, na mimi ni mwimbaji pia wa kwaya Jeshi la Mungu Jerusalem.
Okay, kwa majina naitwa Sara Msafiri Onyuma. Mimi ni mshiriki wa hapa kanisa A, ni Mwadventista Msabato pia.
Kwa majina naitwa Jedone Msafiri Lubongola. Mimi ni mwimbaji wa Jeshi la Mungu Jerusalem hapa kambini Nyarugusu A.
Bana, asante. Nafikiri jamaa zangu tayari kila mtu amejitambulisha kwa majina. Moja kwa moja nataka tuingie in deepest katika kile ambacho kimesababisha sisi kuwepo hapa. Nawauliza kwanza swali, kwa nini tuko hapa? Brother, kwa nini tuko hapa?
Ndio, kwa siku ya leo hapa kwa sisi Waadventista wa Sabato ni siku takatifu, ni siku yetu ya ibada, niseme kiufupi. Yaani ni improve kwa Mungu, iliyoko ni siku maalum kwa Waadventista wa Sabato wote kukusanyika na kupumzika kwa siku ya leo.
Kwa nini kupumzika?
Tunapumzika kwa sababu ni amri ya Mungu. Kwenye kitabu kile cha Kutoka 20:8 panasema kwamba uikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa hiyo leo ni siku ya saba, na ndio maana tunakuja kuabudu siku ya leo.
Okay, asante. Tofauti na hilo, nafikiri palikuwepo kitu kama ibada hivi. Kiongozi aidha mhubiri wa ibada, kuna mambo mengi ambayo ameyazungumza katika yale ambayo alikuwa ameandaa katika siku ya leo. Je, sisi kama waimbaji swala hili tumelipokeaje?
Sisi kama waimbaji swala hili tumelipokea, limetubariki kwa sababu mhubiri ameweza kutoa somo ambalo ukijifuatilia kindani kabisa limeweza kujenga, hata wamekuwa hapo walibarikiwa sana.
Walibarikiwa sana kivipi?
Ndio, tumebarikiwa kupitia lile neno ambalo mchungaji alitoa siku ya leo. Ni kwamba tu tubadilike kama alivyosema mchungaji, watu waache dhambi ili kujiandaa kumsubiri Yesu Kristo kwa ajili ya mara ya pili.
Jamaa kasema kuacha dhambi. Tunaachaje dhambi? Eh? Hapo ndo kuna muziki, tunaachaje dhambi? Hebu fafanua hili hapo.
Na asante. Swala nzima la kuacha dhambi ni kuacha kutenda yale ambayo Mungu amesema kwamba tusiyatende na kutokuyatenda, lakini pia kwa yale ambayo alituagiza kuyatenda na kuyatenda kama alivyotuagiza. Kwa hiyo kuacha dhambi ni kufuata yaliyo maagizo ya Mungu. Asante.
Umesema kuacha dhambi ni kutenda yale ambayo Mungu hataki, na kufanya mema ni kufanya yale ambayo Mungu anataka. Yapi Mungu hataki na yapi Mungu anataka?
Ndio, kuna yale ambayo Mungu hayataki, na nitanukuu tena vile vile kama jinsi nilivyokwenda kunukuu, maana amri ya Mungu inakwenda kutudhihirishia kila kitu, kutuonyesha kwamba ni kipi ambacho tunaweza kukienenda na kipi hasa kinachoweza kutusababisha tukawa tofauti na Mungu.
Nikinukuu kwamba kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza kinazungumzia habari za amri 10. Mungu anataka mwanadamu aenende katika amri zile 10 kuzitii, ili kwamba awe sambamba na matakwa ya Mungu. Kwa hiyo kama endapo ukakosa kutii sheria ile au amri zile, basi utakuwa tofauti na Mungu, utakuwa umetenda dhambi. Asante.
Okay, asante mtazamaji wa BIENVETV. Mpaka sasa nafikiri tunapiga story mbili tatu na jamaa zangu wa ukweli kutoka kwaya Jerusalem. Jerusalem? Yes, kitu kama hicho. Nyarugusu? Nyarugusu ndio. Nafikiri waimbaji kama kawaida sisi ni vioo aidha kioo cha jamii. Katika yale ambayo kiongozi amehubiri katika ibada ya leo, kama vile ambavyo tumeainisha katika mazungumzo yetu kwamba leo ni siku takatifu, kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 8, sijui na mtiririko hivi, kuna vitu vingi brother amevitamka. Sisi kama waimbaji, baada ya kutoka hapa kumaliza ibada hii ya leo, ni ujumbe upi sisi kama sisi tutawafikishia watu wengine wala ambao hawajamwamini Mungu?
Ujumbe ambao tutawafikishia watu wengine ambao hawajamwamini Mungu katika kweli na haki, tuache dhambi, tujue Sabato ni ipi, maana tunayoambiwa tunayoelekea na walimu wetu. Kwa hiyo ni kushikamana na kile ambacho tunachokielekeza hapa kanisani ili tupate kuwa wasafiri wema katika safari ya kwenda mbinguni. Asante.
Ya brother, katika hili swala ambalo sisi kama waimbaji tumeagizwa kulifanya, wewe kama wewe huko nje ukitoka hapa utawapelekea watu kitu gani huko?
Naam, katika upelekaji Injili na napeleka Injili kupitia nyimbo kwanza, halafu kupitia maandiko matakatifu, kwa sababu katika maandiko tumeambiwa kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi, atakayeamini abatizwe. Kwa hiyo nafanya kuambia kupitia mahubiri ya nyimbo, lakini pia nikijikita kwenye maandiko matakatifu ambayo ni Biblia inavyosema.
Brother, katika hili wewe unazungumzaje?
Katika hilo mimi nazungumza kwamba tuna walioko huko nje wanatupata kupitia kututazama kwenye YouTube channel yetu ambayo inaitwa Jeshi_la_Mungu_Jerusalemu_sda_choir. Na watakapotufuatilia hapo, kama alivyosema kiongozi, tupeleke injili duniani kote, na sio rahisi sana sisi tutaenda mpaka Marekani na sehemu zingine, lakini wakiingia YouTube wanafuatilia akaunti yetu ya YouTube ya Jerusalem wataweza kutupata na watabarikiwa sana. Asante.
Eti bi mkubwa, hili swala wewe kama wewe unatuambiaje katika hili swala?
Ni kwamba naweza nikawaambia kwamba sisi wote wa Kristo tuende ulimwenguni, yaani ni hapa duniani hivi, tupeleke injili kwa njia ya vitabu. Pia unaweza ukanunulia mtu kitabu kampelekea akasoma na akapata injili na akaokoka. Na unaweza kumwambia hata kwa maneno pia akakusikia, hata kwa matendo yako pia ni injili tosha, kwa sababu Mkristo ni nuru ya ulimwengu. Ukiwa nuru kwake itakuwa injili tosha.
Asante. Tuje katika swala la mafanikio. Nafikiri sisi kama kwaya ya Jerusalem kuna kitu kama mafanikio, nafikiri kipo. Ni mafanikio yapi ambayo tumeyapata tokea muda ambao tulijiunga na kwaya hii ya Jerusalem?
Na asante sana kwa kuuliza swali hilo, maana nimelipenda sana. Na mafanikio ambayo tunayo kabisa kama kwaya, niseme si mafanikio makubwa zaidi, lakini tuna mafanikio kidogo. Kwanza kwa kiroho tuna mafanikio makubwa. Maana ninapoitwa mwimbaji wa Jeshi_la_Mungu_Jerusalemu, ninajisikia kwamba nina mafanikio makubwa ya kuishinda dhambi. Alafu jambo la pili, kwa mafanikio ya kiuchumi na uendelezaji wa injili kwenye uimbaji, tuna mafanikio kidogo ambayo tulioyafanya ya kurekodi albamu mbili. Tumerekodi albamu ya kwanza ambayo ilikuwa ikibeba na ujumbe ambao unasema jenga juu ya mwamba imara. Pia tukaweza kutoa nyingine albamu ya pili ambayo imebeba ujumbe unaosema kwamba tumaini letu kuu. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ya kwaya, pia kuendeleza kwaya ili kwamba ionekane inapeleka nini ujumbe. Kwa hiyo naweza kujisikia kwamba nina furaha kwa sababu kile ambacho Mungu anakikusudia kwetu basi kinazidi kwenda natendeka. Asante.
Bana, mbali na mafanikio zipo changamoto. Kwa upande wa changamoto unazungumziaje?
Na asante, nashukuru vile vile kupata nafasi. Ndio, changamoto zipo, changamoto zipo kama mwanadamu, kila mwanadamu lazima awe na changamoto, kwa sababu kuna kitu ambacho tunaweza tukapanga kwamba utafanya kitu kwa wakati fulani, lakini pia tunakuja kukumbwa na changamoto kadhaa ambazo zinatufanya sisi tunashindwa kutimiza yale malengo na kufanikiwa kufanya hilo jambo ambalo tumefikiri kulitenda. Kama mwanadamu tunaweza tukawa na changamoto pia za kimaisha. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi, zipo tofauti sana kabisa, za kawaida, za kimwili na hata za kiroho pia zinakuwa ni changamoto zinazosababisha kuweka kikwazo na kutokutimiza hata kile ambacho tumetegemea kukifanya. Asante.
Vipi changamoto zote ambazo tunakumbana nazo, tunakabilianaje hizi changamoto, tunapambana vipi mpaka kuhakikisha kwamba ndio changamoto ipo mbele yetu, lakini ni mbinu zipi ambazo tunazitumia sisi kama sisi kwaya ya Jerusalem katika kuhakikisha kwamba tunavuka changamoto hizi na kuendelea kuweka malengo yetu thabiti yale tuliyojiwekea sisi kama sisi, ili kutusua kwa mbele na kusema no, albamu zetu, nyimbo zetu, uimbaji wetu usishie tu Nyarugusu hapa, lakini badala yake ufike katika degree kubwa, sasa uwafikie watu wote popote duniani.
Kama gisi mwenyekiti aliweza kuongea hapa, kiongozi wangu, ndio changamoto ni lazima ziwepo kwa mwanadamu, ila japokuwa changamoto huwa haziishi katika maisha ya mwanadamu. Na tuseme kiupande wa kwaya, na hasa kuna changamoto nyingi sana, hasa kwa vijana, ukiwa mabinti, lazima changamoto ziwepo. Na hivyo basi changamoto nyingi ambazo zinatukuta tukiwa ndani ya kwaya kama sisi vijana, kufuata mienendo ya watu wengine ambao walioko nje. Inatakiwa sisi tuwe mojawapo wa kujionyesha kwa watu ambao walioko nje ili waweze kutufanana sisi, lakini sisi tunakumbwa na hiyo changamoto ya changamoto kama vile mavazi. Tunaweza tukaigia mavazi ya kuvaa mavazi ya wenzetu wasanii ambao wanavaa huko nje, lakini huwa tunamshukuru Mungu anatusaidia kwa kile ambacho tunashauriwa ndani ya kanisa, tunaenenda kwa hicho, kwa maana kanisa hili ni la kanuni, tunaenda kwa makanuni, na hivi basi tunaweza kugeuza maandiko matakatifu na kutusua hapo, lazima tutusue, kwa maana tunamtegemea Mungu, na kinachoshindikana kwa mwanadamu kwa Mungu lazima liwezekane. Asante.
Kuna mtu mmoja kati yetu amesema tuna albamu mbili ambazo tayari tumeziandaa. Je, katika albamu hizi mbili ni mafanikio yapi ambayo tumeona katika utunzi wa albamu hizi mbili kwako mwenyewe?
Mama, asante. Kwanza kabisa mafanikio ya kwanza ni pale ambapo tumeona ujumbe umefika mbali, kwa sababu sisi tuko hapa tumeambia tukiwa hapa, lakini ujumbe unawafuata hata wale walio mbali kabisa na macho yetu. Kwa hiyo hilo ni fanikio ambalo ni kubwa sana. Alafu pia fanikio la pili ni kwamba tumefikisha ujumbe wa Yesu, na maana wengine wamepata kuzijua habari za Yesu hata kama walikuwa wazijui, lakini kupitia uimbaji na kupitia kwamba tumerekodi hizo album kwa sababu ya kuambia watu ukweli. Kwa hiyo walifanikiwa kusikia huo ukweli na wengine walibarikiwa pia, na huenda kuna wengine walipokea Yesu kupitia ujumbe wa nyimbo zetu. Asante.
Mbali na hayo kuna swala la uongozi wa kanisa. Vipi katika kufanya hili swala la kutengeneza albums hizi mbili, kanisa kama kanisa, aidha kama viongozi wa kanisa, kuna nguvu yoyote ambayo wao kama wao waliweka hapa chini?
Ndio niseme kwamba kama kanisa lazima waweke nguvu, kwa sababu sisi ni kwaya ya kanisa, na kama sisi ni kwaya ya kanisa tumelelewa na kanisa, na hapo hatuwezi kufanya kitu bila kanisa kutia mkono. Lazima waliweza kuruhusu na kusupport kidogo ili tuweze kufanya kazi. Asante.
Ya, na pangilia nini katika album zenu hizi? Je, mmeshatoa video ama vipi mwenyekiti?
Na asante. Albamu ya kwanza tulitoa sauti, vile vile tukatoa video. Lakini pia albamu ya pili na yenyewe pia tulitoa sauti na tukatoa video hapa mwezi wa 8 Tarehe 8 ndio tukawa tumezindua hiyo album. Kwa hiyo tayari iko sauti na video pia vyote kabisa vimekamilika, na hata sasa viko YouTube na watu wanafuatilia vile vile. Kwa hiyo mambo yote yamekuwa yako vizuri sana.
Okay, anyway, tuje katika hitimisho. Watu walipokeaje album yenu baada ya kwenda studio mkatoa audio lakini pia mkafanya video? Kwako mwenyekiti.
Na ni kweli kila mwanadamu ana mtazamo wake kwanza, kwa sababu kuna mtu anaweza kaona kitu cha mtu akakifurahia na akakipokea vyema, lakini pia kuna mwanadamu mwingine akaona kitu cha mtu akatafuta kasoro iko wapi. Kwa hiyo changamoto inatokana na yule ambaye alitazama, lakini sasa kwa kawaida, licha ya comments na mambo mengine mengine, kwa hiyo tumeona mambo yalienda vizuri tu licha ya changamoto za wanadamu. Najua ni mambo yanatengenezwa na mwanadamu, huenda yakawepo mapungufu kidogo kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tulilenga ujumbe ufike mbali na umefika mbali. Kwa hiyo tumeshukuru na watu wamepokea vizuri licha ya mapungufu ya kawaida, kwa sababu tu wanadamu. Asante.
Okay, nachoomba tujaribu kufanya kitu kama vile kusogeleana hivi. Nataka niwachie mic mfanye kitu kama songi fulani. Nafikiri katika utangulizi kuna kitu kimoja nilikizungumza na kiongozi mmoja akasema sijui kuna wimbo fulani, da, mambo mengi tayari nimesahau kitu kama hicho, lakini naomba tusogeleane hivi kwa nafasi ya kipekee. Mama utashika mic. Jamani, tujaribu kusogea afu tunafanya kitu kama wimbo hivi.
Ndio, tunashukuru watazamaji wetu. Tunataka kuanza kuimba, ni muda mzuri wa kuimba. Kwa hiyo tunaomba mtusikilize kwa makini pale ambapo tutakapoenda kuimba. Ningeomba mwalimu atuwezeshe ili tuanze kuimba wimbo.
Mpanzi mmoja alikwenda kuzipanda mbegu, zimoja ziliangukia kwenye njia, ndege wakaja wakazila, zingine ziliangukia kwenye miiba, zikasongwa na hiyo miiba, zingine ziliangukia kwenye mwamba, zikakosa udongo mzuri, zikanyauka, zingine ziliangukia kwenye udongo mzuri, zikamea na kuleta matunda. Zingine ziliangukia kwenye udongo mzuri, zikamea na kuleta matunda. Mpanzi mmoja alikwenda kuzipanda mbegu, zimoja ziliangukia kwenye njia, wakaja wakazila, zingine ziliangukia kwenye miiba, zikasongwa na hiyo miiba, zingine ziliangukia kwenye mwamba, zikakosa udongo mzuri, zikanyauka, zingine ziliangukia kwenye udongo mzuri, zikamea na kuleta matunda. Zingine ziliangukia kwenye udongo mzuri, zikamea na kuleta matunda. Zikikuwa ya kuja kwa wale wote waliopokea imani, wengi wataona dhiki imewasonga, wataamua kuasi. Zikikuwa ya kuja kwa wale wote waliopokea imani, wengi wataona dhiki imewasonga, wataamua kuasi. Bali wale waliopanda kwenye udongo mzuri wakazaa na matunda, ndio wale watakaoshinda dhiki kuu inayokuja. Bali wale waliopanda kwenye udongo mzuri wakazaa na matunda, ndio wale watakaoishinda dhiki kuu inayokuja. Usikiapo neno ukapuuzia, mbegu zilizopandwa njiani, unapolisikia neno kwa furaha, ila mambo ya ulimwengu Kusonga ukazitambua mbegu zile zilizopandwa kwenye milima, na wale wapokea neno kwa furaha wakakosa mizizi, mara huchukia ziki huchukizwa na kuanguka. Ndizo mbegu zile zilizopandwa kwenye miamba huchukizwa na kuanguka, ndizo mbegu zile zilizopandwa kwenye miamba zikikuwa imara kuja kwa wale wote waliopokea imani, wengi wataona zake imewasonga, wataamua kuasi. Zikikuwa imara kuja kwa wale wote waliopokea imani, wengi wataona zake imewasonga, wataamua kuasi. Wale waliopandwa kwenye udongo mzuri wakazaa na matunda, ndio wale watakaoishinda ziki kuu hiyo inayokuja. Bali wale waliopandwa kwenye udongo mzuri wakazaa na matunda, ndio wale watakaoishinda ziki kuu hiyo inayokuja.
Asanteni sana kwa usikivu mwema.
Bana, asante. Ndivyo nakamilisha gurudumu la kwangu katika Jumamosi safi ya tarehe 4 za Disemba 2021. Moja kwa moja kutoka ndani ya mtaani kwetu Bienve TV. Nilikuwa katika kanisa la Adventista wa Sabato Nyarugusu A na kwaya ya mwisho kabisa ya Jerusalem, na ndivyo wamekamilisha songi kama vile ambavyo unawatazama. Nyuma ya kamera alikuwa amesimama mtu mkubwa Isaac Kabaisa, mbele ya kamera niko mimi Gustavo Abubakar Mek. Niseme saluti kwako ambaye unaendelea kufuatilia mambo yetu kutoka Bienve TV. Usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Bye bye.